Karibuni kwenye hadithi yetu iitwayo Mwanga wa Giza. Kulikuwa na kijana mmoja aitwaye Faustin. Alikusudia kuwa na maisha ya furaha. Alikuwa na ndoto za kufikia mafanikio makubwa, kuwa na familia yenye furaha na kumsaidia mamake mzazi, ambaye alijivunia kumlea kwa upendo mkubwa. Aliishi maisha ya furaha, alijua kwamba dunia ilikuwa mbele yake na aliamini kwamba kila alichofanya kilikuwa na thamani. Alijivunia kazi yake ya ujenzi na kila hatua aliyochukua aliona kama ni hatua inayomfikisha karibu na mafanikio yake. Lakini siku moja maisha ya Faustin yaligeuka ghafla. Ilikuwa jioni ya kawaida, akiwa nyumbani baada ya kazi. Aliguswa na maumivu makali begani kwake. Alijua kuwa si maumivu ya kawaida, lakini alijua kuwa hakikuwa kitu cha kawaida kabisa. Alijaribu kuangalia kwenye kioo cha dirishani, lakini hakuwa na dalili zozote zilizoonekana kumwambia alichokuwa anakutana nacho. Alijisemea mwenyewe labda ni uchovu tu, akiwa na matumaini kwamba maumivu yangeisha kesho, lakini hakufanya hivyo. Aliamua kwenda hospitali kupima na kuona nini kilichokuwa kinaendelea. Alienda kwa daktari na alijua kuwa swala hili halikuwa dogo alipofanyiwa uchunguzi wa kina. "Daktari, naumwa sana, kuna maumivu begani mwangu," alisema Faustin kwa sauti ya majonzi. Daktari aliguswa na hali yake, lakini alijua kuwa alihitaji kujua kwa undani zaidi. "Faustin, nitahitaji uchunguzi wa kina ili tuweze kujua ni nini hasa kinachotokea. Hii sio hali ya kawaida na itabidi tuanze matibabu haraka iwezekanavyo." Maneno hayo yaliingia kwenye masikio ya Faustin kama mvua kubwa inayoharibu kila kitu. Alihisi kama dunia imevunjika mbele yake. Faustin hakuelewa. Aliishi kwa furaha, aliishi kwa matumaini, lakini sasa ugonjwa huu ulionekana kumaliza kila kitu. Alijua kuwa huu ungekuwa mwanzo wa safari ngumu. Wakati alipokuwa akiondoka hospitalini, alitembea kwa miguu na mawazo yakiwa yamejaa huzuni. Alikumbuka jinsi familia yake ilivyokuwa na matumaini kwake. Alikuwa mtoto wa pekee wa mama yake na alikuwa amejitahidi kwa bidii kuwa na maisha bora, lakini sasa alikumbwa na changamoto kubwa. Alienda nyumbani, lakini alijua kuwa familia yake ingepata shinikizo kubwa. Alikuwa akitafuta majibu, lakini alikosa matumaini. Alijua kuwa familia yake ingetegemea msaada wa kifedha kutoka kwake, na sasa alikuwa dhaifu na ugonjwa huu ungeweza kumfanya ashindwe kumudu. Aliingia ndani ya nyumba na alikuta mama yake akiandaa chakula jikoni. "Faustin, vipi mwanangu? Unaonekana umechoka sana," alisema mama yake kwa sauti nyororo. "Ni kawaida mama, kazi ilikuwa ngumu leo," Faustin alijibu kwa tabasamu kidogo, lakini mama yake aliona machafuko kwenye uso wake. "Faustin mwanangu, kuna jambo sio?" aliuliza mama kwa wasiwasi. Faustin alikuwa kimya kwa muda. Alijua kuwa ilikuwa ni wakati wa kusema ukweli, lakini aliogopa majibu. Aliogopa kupokea majibu ambayo yangemletea huzuni zaidi. Aliingia kwenye chumba chake akijua kuwa safari ingekuwa ndefu kuliko ulivyoweza kufikiria. Faustin alikubaliana na ukweli kwamba ugonjwa huu haukuwa kawaida. Alijua kuwa kila hatua ingekuwa ngumu na aliweza kuona jinsi familia yake ilivyokuwa ikianza kutaka kumwacha kwa sababu ya gharama kubwa za matibabu. Aliishi katika hofu ya kupoteza kila kitu alichojivunia maishani na alijua kuwa sasa alikuwa peke yake. Lakini katika giza la huzuni alikumbuka maneno aliyosikia kutoka kwa rafiki yake Hasani, ambaye alijua kuwa alikuwa mtu mmoja pekee ambaye angeweza kumsaidia katika hali hii. "Faustin, kila jambo lina wakati wake. Hata kama dunia inavunjika, hakikisha unashikilia imani yako," alisema Hasani. Maneno yake aliyakumbuka kwa uzito sana. Faustin alijua kuwa ugonjwa huo ungekuwa ukimnyima nguvu zake, lakini alijua pia kuwa angeweza kupigana, hakuwa peke yake. Mchana ulipoingia, Faustin alijua kuwa leo ilikuwa ni siku ya kutafuta majibu. Alijua kuwa familia yake ingekuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu hali yake, lakini alijua pia kuwa alikuwa na chaguo la kushinda. Aliamka asubuhi na mapema akaenda moja kwa moja kwa daktari wa pili ambaye alikuwa na umaarufu mkubwa katika utambuzi wa ugonjwa kama aliokuwa nao. Alijua kuwa angekuwa na mtihani wa mwisho wa kupata majibu, lakini hakuwa na uhakika kama alijua la kufanya baada ya kugundua ukweli. Mama yake alikusudia kumtafuta, lakini Faustin alikataa kwa upole. Alimwambia kuwa alikuwa na uwezo wa kujisimamia mwenyewe. Alijua kuwa familia yake ilishangaa kugundua hali yake, lakini hakuwa tayari kwa kuwaonyesha udhaifu wake kamili. Aliingia mwenyewe kwenye gari huku mawazo yakimwandama kama kivumbi cha upepo mkali. Imani ya moyo ni kubwa zaidi kuliko yote, Alijikumbusha akiwa njiani akitafakari maneno aliyosikia kutoka kwa Hasani siku chache zilizopita. Alipofika hospitalini aliona kwamba madaktari walikuwa tayari kumchunguza. Daktari wa pili alionyesha wasiwasi mkubwa kuhusu hali yake na alikubaliana kwamba ugonjwa huu haukuwa wa kawaida. Walifanya uchunguzi wa kina na alijua kuwa matokeo ya vipimo yangechukua muda mrefu sana. Nitakueleza kila kitu baada ya matokeo ya uchunguzi, lakini kwa sasa tuendelee kufuatilia hali yako kwa ukaribu, aliambiwa Faustin na daktari, akimwangalia kwenye macho yake kwa uzito. Kabla ya kutoka hospitalini, Faustin aliona kuwa alihitaji kufikiria zaidi kuhusu hatua zinazofuata. Aliishi kwa matumaini, lakini hakuwa na uhakika kama angeweza kuendelea kuishi kama alivyokuwa awali. Alijua kuwa familia yake ilijua hali yake, lakini alipoogopa kuwaingiza kwenye huzuni kubwa zaidi. Katika safari ya kurudi nyumbani, alikumbuka jinsi alivyokuwa na furaha akiwa na familia yake. Alikuwa na ndoto kubwa za kuwa kiongozi wa familia, lakini sasa alikuwa akiona kama ndoto hizo zilikuwa zikififia pole pole. Alipofika nyumbani, alimwona mama yake akiwa na sura ya wasiwasi. Faustin, vipi hali yako? Alimuuliza kwa sauti ya huruma. Faustin alijua kuwa hakuwa na siri tena. Alijua kuwa familia yake ilikuwa na haki ya kujua ukweli. Aliingia kwenye chumba chake na akaanza kueleza kila alicho. Mama, nashukuru kwa kila kitu, lakini kuna jambo, ugonjwa huu unaendelea kuwa mkubwa. Sijui nitapata nafuu, lakini ninajua kuwa tutakuwa pamoja katika hii hatua, alisema kwa sauti ya kutokujiamini. Mama yake alinyamaza kwa muda. Alijua kuwa sasa inapaswa kukubaliana na ukweli. Alijua kuwa Faustin alikuwa na nguvu, lakini alikuwa na hofu kubwa juu ya jinsi familia ingevumilia maumivu. Faustin, sijui nini kitakachotokea, lakini nitakuwa na wewe kila hatua. Hakuna kitakachoweza kututenganisha na tutapambana pamoja, alijibu kwa sauti ya kijasiri. Siku zilivyokuwa zikisogea mbele, Faustina alijikuta akishindwa kufanya kazi kwa ufanisi kama ilivyokuwa awali. Aliishi kwa maumivu ya kimwili na kiakili, lakini alijua kuwa familia yake ilikuwa na matumaini. Aliendelea kutafuta njia ya kuishi na ugonjwa huu, lakini alijua kuwa kutengwa na familia yake ingekuwa changamoto kubwa. Aliendelea kutembea katika giza, lakini alikumbuka maneno aliyosikia kutoka kwa rafiki yake Hasani, aliyemfundisha kuwa hata katika maumivu kuna mwanga na matumaini.